Ehe.
Inayosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake.
Tulia. Kumbe Muhammad amepata utume wake kutoka kwa malaika Jibril, ndio aliyemkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu huyu malaika Jibril huwa anatumwa na Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anapeleka habari njema kwa waja wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu anakuja anaonana nao face to face. Hapana, Mungu ana utaratibu wake wa kutuma. Anatuma malaika. Alipotaka Mariamu apate mtoto, alimtuma huyu malaika Jibril, akaja akamwambia, wewe umepata neema kwa Mungu, utapata mtoto. Alipotaka Muhammad awe mtume, akatuma malaika Jibril, amekuja akampa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini, permission of Allah.
Ya Mwenyezi.
Mpe microphone.
Nashukuru mwalimu.
Asante, ubarikiwe kaka.
Ningependa nisomewe Korani 4:79.
479 Qur'an. Wema uliokupata.
Mema iliyokupata.
Naam, asante, abarikiwe sana.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Eh.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tukakupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Ehe. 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 Eh. Naam. Anahitaji microphone.
Nashukuru.
Naam baba.
Aya hiyo ina maswali matatu.
Naam, swali ya kwanza
Swali la kwanza, wema aliyopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
haikutaja Muhammad. Rudia aya, rudia aya,
Tulia,
Haikutaja Muhammad, tusipunguze wala tusiongeze haya,
tusiongeze wala tusipunguze. Haijataja Muhammad hiyo aya. Rudia usikize.
na tusitafsiri kwa mawazo yetu.
Rudia aya vizuri.
Na
Bwana tuko naye hapa tu, hatuna habari.
inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Wema uliokufikia. Asante. Ehe. Asante. Ehe.
Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
tumekupeleka kwa watu, tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Na asante. Ametajwa ni nani huyo?
haijatajwa kulingana na kauli yako, haijatajwa.
Basi. Aja, sio kauli yangu, Qur'an yenyewe inataja nani?
So ni nani huyo basi anayetumwa kuwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi kama sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mitume ni wengi, Qur'ani 236. Sijui ni nani, labda utuembeze mtume huyu ndio tumjadili. Kwa sababu mitume ni wengi waliotumwa na Mungu, ndio hao ni wengi sana.
Qur'ani
Qur'ani 236, mitume ni wengi kibao.
2:136, wengi sana
Na
36 inasema.
mzee wangu leo nakukaribisha.
Karibu sana babu, karibu sana,
Kama utakuwa na swali moja mbili, tunafundishana mambo ya Mungu.
njoo tu hapa, nafasi yako iko hapa, kuja tu tulie hapa.
Tutakukaribisha pia uulize swali moja mbili, labda ungependa kujua kuhusu Uislamu. Tunakupenda kwa ajili ya Mungu. Qur'ani 236.
Semeni nyi Waislamu,
Sikiza, tunaambiwa tuseme sisi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manasara,
tuwaambie Mayahudi na Manaswara, tunawaambia kitu ya kwanza, sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa tunaamini. Ehe.
na yale yaliyoteremshwa
Ehe.
kwa Ibrahimu
Na yale yameteremshwa kwa Ibrahimu, kwa sababu Nabii Ibrahimu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mungu.
na Ismaili
Na Ismaili ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu, ndio mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu, Nabii Ismaili. Ehe.
na Ishaqa
Na Isaka pia ni Muislamu, wote ni Waislamu. Ehe.
na Yakubu na kizazi chake Yakubu,
Na Yakubu na kizazi chake Yakubu.
na pia waliopewa Musa na yale yaliyopewa Isa, pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Hatutofautishi baina yote katika hao,
Sisi hatutofautishi baina yoyote katika manabii wa Mwenyezi Mungu.
wote tunawaamini,
Wote wote manabii wa Mwenyezi Mungu tunawaamini, na sisi Waislamu tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Mpe mic. Manabii ni wengi, ni kama hao.
Anayo
So akitajwa specific ni huyu, tunajadili huyu, lakini haijatajwa hatuwezi jadili.
Kwa hivyo 4:79 anayetumwa hatujui ni kina nani.
Hatujajua, hatujatajwa rasmi ni nani, kwa sababu kwa mfano 48:29 Qur'an.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Oh, asante.
Sehemu ya pili, Maana hatujui ni nani anayetumwa.
Naam. Naam.
Nasi ni kina nani ambaye anatuma huyu kwa mtume?
Nasi inamrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anazungumza na wingi, anazungumza na umoja, kwa sababu ana uwezo. Inaitwa majestic plural. Mungu hawezi zungumza kama binadamu, kwa sababu yeye sio mwanaume au mwanamke. Mungu anazungumza anavyotaka yeye. Anaweza kuzungumza kwa umoja, anaweza zungumza kwa wingi.
Mwalimu, kuna sehemu unanikanganya kidogo.
Naam baba. Ndio nataka uitoe tuikakanywe.
Maana aya hii inasema Mwenyezi Mungu ndiye shahidi wa kutosha, nasi tumekutuma kuwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi.
Naam. Kabisa. Naam. Kabisa.
Sasa swali ni je, nasi ambaye anatuma huyu kwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi, nasi hawa ni kina nani ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi?
Naam. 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 Sio akina nani, hiyo inamrejea kwake tu Mwenyezi Mungu. Angalia, hii lazima uingie kitu inaitwa theology. Kama hujaingia huko, hiyo itakupa na tatizo sana, kwa sababu Mungu anakuzungumza kwake, anatumia mpaka mafumbo na anajikusudia yeye mwenyewe. So hii isije ikakupa pressure. Mungu anaweza tumia wingi na ni yeye anajizungumzia. Mungu anaweza tumia umoja na anajizungumzia mwenyewe. Wala sisi Waislamu hatuna tatizo na hiyo, kwa sababu tunajua huyu Mungu ni mmoja peke yake na yeye ndiyo shahidi wa kutuma, kwa sababu alipomwambia malaika Jibril, nenda umpelekee utume Nabii Muhammad, shahidi ni Mungu, aliyetumana ni Mungu. Jibril ni mtumishi, anaenda anafikisha ripoti peke yake. So anayefanya kazi yote ni Mungu, na anayempa uwezo Jibril ya kufika ni Mungu. So yote inarudia kwa Mungu. Hii nataka ufahamu wa hali ya juu sana kakangu Musa.
Hapo umepinda, lakini ni sawa.
Hamna cha kupinda na kueleza namna ilivyo.
Maana ukisoma hiyo haya kwa tafsiri ya Qurani ya Barwani inaeleza vizuri sana aliyetumwa, maana hii aya inaongea juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Una tafsiri ya Barwani wewe mwenyewe Musa.
Ninayo nyumbani, sina ya.
Kesho utakuja naye.
Nitakuja.
Kesho saa 10 njoo na hiyo tafsiri ya Barwani tujadili hiyo aya.
Hamna.
Sawa.
Swali la mwisho.
Sawa.
Sawa.
Haya, lete nyingine. Na usiulize ya mwisho kwa sababu na mimi na mawili ya kwako.
Nitakuja nayo pamoja na hadithi.
Na hadithi utalete kesho.
Nitakuja nayo.
Saa 10 tuko hapa inshallah biidhnillah.
Swali la mwisho.
Aya, uliza.
265 Qur'an.
265 Qur'an, mambo ya Sabato. 265.
Kweli amejisema mwenyewe, amejisema yeye ni nani?
Tumtengeneze tena vizuri. 265. Mimi samuelewa kitabu. 65.
2:65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Asante. Ehe. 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 Asante, ubarikiwe.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ehe. Asante.
Imeisha aya.
Kwa mujibu wa aya hii, amri ni gani?
Naam baba. Amri, kuna watu waliambiwa waiheshimu siku ya Sabato. Ndio ilikuwa amri yao wamepewa. Na wametajwa ni watu specific. Walipewa iheshimu siku ya Sabato, wakakataa, wakaasi. Na unapoasi sheria ya Mwenyezi Mungu, bila shaka kuna adhabu nyuma yake.
Kweli?
Basi wakagongwa adhabu, wakafanywa wengine manyani na wengine nguruwe. Ndio hiyo. Kaambiwa kuweni manyani wadhalilifu. Kwa nini? Wameasi sheria ya siku ya Jumamosi.
Amina.
Asante.
Kwa mujibu wa hiyo aya, walioasi walipata ghadhabu, maana walivunja amri.
Kabisa baba.
Amri ilikuwa wasivunje Sabato, maana amri ya Sabato imesimama.
Kabisa. Kabisa waliwekewa.
Wale ambao hawakuvunja walipata nini?
Naam. Wale wale ambao hawakuvunja walipata mazuri kwa sababu walitii katika sheria ya Mungu.
Amina.
Ndio inaendanga hivyo.
Swali hasa nauliza hivi, amri hii bado limesimama hadi wa leo hii ama iliondoka?
Lenjika sasa swali. Haiko, rudia aya 260 hiyo 65.
Inasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari. Yani hapa tunajulishwa, mmekuja kujua habari za wale walioasi
Sikiza, aya iko wazi sana. Inasema mmekwisha kujulishwa habari ya wale, ni specific kundi. It's not all people. So hii sheria haimaanishi ni ya watu wote. Wale walioasi, malizia, tulia tu.
miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi,
Miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi. So kulikuwa na heshima ya Jumamosi wamepewa. Malizia.
tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kwanza mpe microphone. Hii sheria waliopewa ya Jumamosi ni gani?
Mwalimu, Amri ya Mwenyezi Mungu linasimama.
Naam. Kabisa.
Wewe uvunje usivunje, amri linasimama Na ndio na ndiposa aya hii inasema kwa wale waliovunja amri ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Aya Jumamosi.
Yes.
Yeah.
Amri ilikuwa Jumamosi.
Wafanye nini?
Waitunze.
Aje.
Aha.
Na nataka utufafanulie, usije ukatuweka mambo juu juu tukaachwa kwa giza.
Wacha nikuelimishe kidogo.
Ndio nataka hiyo elimu.
Maana tafsiri hili niko nalo.
Hakuna shida.
Kuna wale ambao walipewa amri waitunze, lakini kwa sababu ya hiyo siku walienda wakafanya biashara fulani ya uvuvi. Baada ya kufanya uvuvi, kuna wale walipata lile samaki na kuna wale ambao hawakupata lile samaki. Na kwa sababu ya mujibu wa amri ya Sabato alikuwa wafanye kazi, lakini kwa sababu wamefanya kazi wamevunja amri ya kutofanya kazi ya siku ya Sabato. Na ndiposa aya hii inasema ya kwamba wale ambao waliovunja amri ya Sabato wamefananishwa na manyani wadhalilifu. Maana ya kwamba amri ya kutunza Sabato lilisimama hadi wa leo.
Sasa maneno yako mazuri, lakini tungeyapata kwa aya ndio mzuri.
Yes.
Qur'ani 7:165. Hebu niangalilie.
Wale watu tayari wako hapa hapa.
Malizia hiyo alafu tuende pale.
Awacha nimalizie.
Namba.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao,
Sikiza, ilikuwa ni onyo katika wale wa zama zao. Malizia chini.
na walikuja nyuma yao,
Na waliokuja nyuma yao.
tukaifanya ni mawaidha.
Sikiza, sisi tumefanyiwa ile ni mawaidha. Yaani sisi tukijua watu wakivunja sheria ya Mungu wanaadhibiwa, kama hao waliovunja Sabato wakaadhibiwa, lakini kwetu sisi hatujapewa hiyo Sabato, tumepewa ni mawaidha. Tulia hapo, usiamke hapo.
Njia usiende
Wewe usiamke hapo. Na kutengeneza hapo, tulia.
hapa, utanyoroshwa tu.
Ukizungumza mimi na nyamaza, nataka na wewe utulie hivyo hivyo. Ngoja nakupa maiki. Qur'ani 7:165. Tulia tu.
765. Angalia sasa, hakuna kuraka.
63, nianzie 63, 7:163.
Isa mia, na waulizeni habari za mji ambao
Wewe unataka tuende Sabato wakati wa Kristo wenyewe wameikataa, wanaenda Jumapili.
wameikataa wenyewe.
Wakristo wenyewe wanaenda Jumapili, wamekataa mambo ya Jumamosi. Lakini sisi Waislamu tunaenda Jumamosi kwa msikiti mara 5 kwa siku. Yaani sisi tunaheshimu siku zote za Mwenyezi Mungu. Wewe tulia hapo ndio upate uhondo. Sasa habari. Safiri baba.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Sikiza, kwanza huu mji ulikuwa ni specific uko kando ya bahari.
watu wa mji huo
Tena sikia, watu wa mji huo ambao ulikuwa kando ya bahari walikuwa wanafanyaje?
walipokuwa wakivua wakivunja sheria ya Jumamosi,
Kwanza walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Kwa nini? Kuna kitu waliambiwa na Mungu asifanye. Malizia.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Sikiza, waliambiwa wasifanye kazi. Sisi hakuna mahali tumeambiwa tusifanye kazi. Tena unaambiwa usipofanya kazi hata kula usikule. Kwa nini waliambiwa wasifanye kazi? Kwa sababu walikuwa wanaletewa chakula kutoka peponi, inaitwa mana na salwa. Walikuwa wanaletewa, mbingu inafunguka, chakula inateremka siku hiyo, ndio wasiende kufanya kazi. Tulia wewe, nikupe elimu alafu uchukue microphone. Safiri baba.
wasifanye kazi katika siku hiyo,
Wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu,
ilikuwa wameambiwa wafanye ibada tu. Malizia.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Sikiza, wale walikuwa wafugaji, sisi ni wakulima huku, sisi sio wafugaji. Safiri.
Samaki wao ulipowaijia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawako wakijia hivyo. Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Sikiza, ni hao specific wanazungumzia. Mpe mic anataka. Naona anapapata sana.
Bado hayajaisha, tunashuka.
Ngoja tumalize, mpe kwanza.
Ngoja tumalize.
Kuna kiu ako nayo, wacha amalize hiyo kiu, alafu sasa nimtibu pole pole.
Kaka, naomba wacha kupinda maandiko na usiweke viraka.
Namba baba. Haya.
Maana amri ya Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Amri ya Mungu.
Yes. Amri 10 ambao walipewa nani, amri 10 ambao walipewa Musa. Unasadikisha?
Mimi sijui hizo amri 10, amri za Mungu ni nyingi sana.
Umesema amri 10 ambao alipewa Musa pale katika mlima Sinai. Unasadikisha?
Labda wewe uniambie kama nasadikisha kama ni amri ya Mungu, wala hatuwezi kupinga amri ya Mungu. Sisi tunasadikisha amri za Mungu.
Kama unasadikisha, kunaye hata mmoja ambaye Mwenyezi Mungu aliondoa?
Na kuondoa kivipi?
Katika amri 10 ya Mwenyezi Mungu aliyopeana Musa pale katika mlima Sinai, kunaye hata mmoja ambaye Mwenyezi Mungu aliondoa?
Naam. Ya Sabato aliondolea watu kwa sababu ilikuwa specific ya watu fulani. 4:4 Waebrania.
Ngoja, ngoja.
Oh.
Ile Waibrania. Sawa.
Iliondolewa.
Iling'olewa tena vibaya sana.
Hiyo imeng'olewa kabisa. Tuamke hata 20.
Hiyo Waibrania 4:4.
Hiyo imebaki ni raha tu, imetolewa ile sheria.
Ni starehe.
4:4 Waebrania.
Inaendelea Waibrania 4:4 baba.
Una habari imeondolewa. Ndio unaona watu wa Jumapili hawawezi enda Jumamosi, wanajua hiyo kitu kikasa ondolewa. Sasa wewe mnawalaumu watu wa Jumapili bure. Yaani nyinyi watu wa Jumamosi, alafu kwa sabato kwanza sio Wakristo halisi. Maanake kuna vitu mnafanya ambazo Wakristo wengine hawafanyi.
Kabisa.
Kwanza nyinyi hamtumii alama ya msalaba. Wakristo wengi tunajua alama yao ya msalaba. Nataka asome pole pole amalizie, alafu tukukaange. Malizia.
Baba anasema Sabato iliisha lakini raha zimebaki.
Raha tu. Yaani wewe unaenda kupiga raha tu.
Yaani raha ni raha.
Safiri 4:4 Waebrania.
4:4 Waibrania inasema kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi,
Sikiza, alikuwa amenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba.
akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Habari hiyo. Walikosa kwa sababu waliasi.
Aweka tena.
Aweka tena.
Anafurahi sana. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyoni mwenu.
Asante.
Maana kama Yoshua angeliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye.
Naam. Kama mungepata, sikiza, kama mungepata hiyo, Mungu hangenena siku nyingine. Malizia.
Baadaye basi imesalia raha ya Sabato.
Asante. Kumbe sabato ni raha. Unachukua mke wako munaenda kupiga raha, sio mambo ya ibada. Malizia. Siku ya raha, sabato. Ndio unaona watu wanaenda raha, hawaendi ibada sabato. Malizia chini.
Wewe hata ukipiga chenge Sabato ni raha.
Safiri chini. Wewe.
Inasema katika raha ile Mungu apole baba, nimevuka, nimeruka kidogo, ya kwamba mtu ngoja kidogo bana.
Enda pole pole asije akapata moli sana, manake naona anapata moli.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, sio kwa wana wa Mungu.
Na kabisa ni raha, yani sabato imebaki ni raha, imeondoka mambo ya ibada. Kwa nini? Yeremia 31:31 imebaki ni raha, kwa sababu Mungu anasema anafanya sheria nyingine, na ndio unaona Wakristo wengi walikataa kwenda Jumamosi ibada kwa sababu wanajua iliondolewa.
Ni raha kabisa.
Lakini nyinyi wa Sabato, kwa sababu ya mwanamke mmoja anaitwa Helen Gabriel White, mkafuata kitu kilichoondolewa. 31:31.
Mambo usichemke.
Usijamke, tulia, nakupa maiki utulie tu.
Usichemke bana, tulia tulia tulia.
Nakupa maiki utulie.
Tulia tu.
Mbona mimi sinanga wasiwasi? 31:31 Yeremia.
31:31 Yeremia, sikiza maneno.
Yaani hakuna kitu raha kama kumtunza Mkristo tena wa Jumamosi.
Wacha kuponda raha. Wacha kuponda raha. Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja. Tena anasema Bwana,
nitakapofanya agano jipya.
sikiza wewe, agano jipya sio kama lile alisema watu washike sabato. Mungu anasema nafanya agano jipya ya sabato, tupilia mbali. Ndio unaona hamna cha kushika sabato.
Wewe siku ya Sabato unachukua nduthi yako, unaenda unabeba wateja, unapata hela, unalisha familia yako.
Ile raha sasa.
Safiri wewe, sikiza.
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Hey. Angalia siku zinakuja, anasema Mungu,
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
ninafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Malizia.
na nyumba ya Daudi, sikuwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao
Hey. Ehe. Sikiza, nilifanya na baba zao akina Musa, nikawaambia washike Sabato. Mungu anasema sio kama hiyo. Nafanya agano jipya, sio kama hiyo.
katika siku ile
Siku zile za jangwani,
nilipowashika mkono
Mungu alikuwa anawashika mikono huko jangwani.
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
Anawatoa katika nchi ya Misri.
ambalo agano langu hilo walilivunja, ngawa nalikuwa wewe toa kelele hapo.
Mpe microphone. Wacha Ali, wacha Ali, wacha Ali kidogo.
Tafadhali toa kelele hapo.
Wacha Ali, Ali wacha. Mpe mic.
Simuongee naye bwana.
Ukimwambia hivyo unajua anaweza create tension kidogo ikaonekana. Hebu zima hapo kwanza hiyo video. Kariuki naye hapa yuko nini? Mpaka uchoke basi.
Mwalimu,
Naam. Weka sasa nyingine.
jambo la kwanza umedanganya kwamba Sabato iliondolewa.
Wapi?
Ni uongo mtupu. Maana jambo la kwanza, hiyo kitabu ambayo umetoa Waibrania 4 kuanzia fungu la 1 hadi mwisho, inasema ya kwamba kama Yoshua angeliwapatia siku lingine, angelinena. Lakini msifanye moyo wenu kuwa mgumu.
Kuna kitu moja sijakuelewa.
Sikiliza.
Sabato unapotueleza sisi Waislamu, unataka tufanye nini katika siku ya Sabato? Kwa sababu Sabato sisi tunafanya ibada.
Amina.
Ni siku ya Jumamosi, tuko mara tano kwa msikiti. Nini unahitaji tufanye? Ndio nataka nikupate vizuri kwa sababu sijakupata. Wewe unasema Sabato, Sabato, Sabato ni nini?
Suratul Juma, fungua ndugu. Fungua. Tufungue.
Mfungulie baba.
Suratul Juma ni aya 5 peke yake. Ungekuwa mshafungua tukasoma.
Msomaji utafanya hao Wagalatia waone kama wanahoja na hawana.
Na hawana lolote, hawana lolote.
Wewe mfungulie kitu chochote anataka wewe tu mfungulie.
Ndio utaona tofauti ya Sabato na Jumaa.
Ndio nataka unieleze na halafu tulie kaka, nataka nirudi kwako. Ututolee andiko moja Sabato ni Jumamosi katika Biblia. Moja tu peke yake. Tena nafunga huu mkutano sifanyi tena. Ndio unaona watu wa Jumapili hawawezi kwenda Sabato kwa sababu haijatajwa katika Biblia. Only the Quran ndio imetaja na ikafafanua. Msomee sote Juma alafu atusomee Sabato katika Biblia. Bwana kijana mweupe
Kuanzia ai, kwani tunasoma gazeti?
anataka 72:9, mimi najua hoja yake. Yaani kabla hajatoa hoja naijua. Sio Juma 62:9.
Inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Hiyo ndio anataka eh? Naam. Naam. Asante.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Asante.
Mpaka wapi?
Teremka chini anataka.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Asante. Naam. Asante. Mpe mic.
Hii ya pili nasema ya kwamba mtakaposikiza adhana hiyo vile umesema, mwache biashara zenu muende kwenye msikiti mkusali.
Kabisa.
Baada ya kusali rudi kwenye biashara zenu.
Kabisa.
Hiyo ni kinyume na amri ya Sabato. Maana
Mimi siko kwa Sabato. Si wewe uko kwa Sabato.
sina kuelimisha.
Hii ni Ijumaa, hii ni Ijumaa. Huwezi kutuelimisha na Ijumaa na Sabato. Tutolee Sabato ni siku gani kwa Biblia, utuelimishe sheria zake kwa Biblia, usidandie kwa Qur'ani, unatuelimisha kwa Qur'ani kitu ambacho hakisomeshi kwa kanisa.
Sitaenda vile unataka kaka. Maana jambo la kwanza umetumia Biblia, ukatumia Korani ukielimisha mambo na imani yangu.
Hebu tuelimishe basi.
Sasa hata wewe sitaenda jinsi unavyotaka.
Nimekupa dakika tuelimishe.
Kwa mujibu ya Uislamu unasema ya kwamba utakaposikiza adhana ikitolewa pale, wacha biashara zako, nenda misikitini kwa ajili ya sala. Sala ikiisha, rudi kwenye biashara zako. Ni kando jinsi Mwenyezi Mungu alivyopeana amri ya pumziko. Maana pumziko Mwenyezi Mungu amepeana masaa 24. Kando na ndugu zetu Waislamu ni kwamba wanapoenda misikitini lisali ngapi? Lisali moja. Baada ya lisali moja wanarudi kwenye biashara. Na ndiposa naambiwa baada ya sala rudini kwenye biashara zenu mjitafutie riziki. Tofauti jinsi Mwenyezi Mungu alivyopeana amri ya pumziko ya Sabato. Maana Sabato nasema ya kwamba Ni kuanzia jioni Friday mpaka jioni Saturday.
Wapi imeandikwa?
Aha, swali nzuri.
Wapi?
58:18. Isaya.
58:18 Isaia.
Kumbe watu wa Jumapili wamepotea. Poleni lakini eh. Huyu ndiye anasema huyu ni msabato. Poleni lakini. Haya.
58:18 Isaia.
Haya.
Isaia haijafika huko.
Ala, hebu angalia kwa hiyo Google vizuri.
Google, acha Google.
Angalia.
Sababu 58 inaisha kwa 14.
Si nilikwambia kelele yake itafika mwisho. Haya, amesema tusubiri. Acha basi tutafute wengine. Enda umwambie basi aongee. Amesema amefika mwisho. Enda umwambie aongee. Wakristo naona kwa ishara. Najua sisi hatunanga wasiwasi. Dada nikusalimie, usiende dada. Wakristo. Yaani njiro imeisha Wakristo eh? Brother nikusalimie. Mimi najua wewe uko katikati. Wanakuita nani?
Kamau.
Kamau, kweli watea?
Good.
Mwete mwena ũrĩkũ?
Ogoko Mweke.
Ũguo mwĩki ũkahakuonie amu nĩyo dini ya Gĩkũyũ. Kahakuonie tũracokia rũĩ mũkaro. Msalimie huyu kijana, rafiki yangu.
Njoo kijana, msalimie baba.
Msalimie vizuri hapo. Huyu ameenda homework. Wala hatuwezi siwaiti nikiona unapotea wewe sikiza.
Karibu sana. Na baba nakukaribisha.
Wala siwezi. Brother ni usalimie.
Tumia sidia.
Naona anaogopa pia. We tafuta kabisa, wala hata ukisikia kama utapigia mchungaji, alafu ungeambia mchungaji akuje ndio angekuwa mzuri sana. Ndio tuone Biblia inasema Sabato ni Jumamosi, tujue Wakristo wa Jumapili wamepotea na Waislamu wamepotea. Wewe tutolee hiyo andiko. Haya, mpe huyo Kamau.
Anayo.
Kamau. Ehe, chukua microphone wala usiwe na wasiwasi. Ehe, Kamau. Una swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu? Wewe ni Mkristo ama hauna dini? Ongea tu, ongea kwa mic.
Ah, mimi si Mkristo.
Wewe sio Mkristo na wewe sio Muislamu.
Ah.
So uko katikati.
Ah.
Oh, asante. Sasa hii njia ya katikati ni mbaya sana. Tunataka angalau uwe Muislamu. Sitaki kukutolea, iko katika 450 Qur'an. Lakini sitaki kukutolea. Hii njia ya katikati ni mbaya sana. Wewe ungekuwa tu Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jehanamu. 626 Qur'an.
626 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Idris jipange
Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
626. Brother nikusalimie. Salamu za Mungu tu. Tujuane sisi wa Kenya. Wananiita Salim, wewe?
Naitwa Peter.
Peter. Jina yangu ya zamani hiyo.
kabisa.
Pumzika pale. Nilikuwa naitwa Peter.
Njoo tu baba.
Pumzika pale hivyo.
Pita, karibu sana.
Nilikuwa naitwa Peter Goge.
Karibu sana. Pita wenyewe.
Ni Muislamu?
Inasema.
Oh. Na.
Inasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu najua kidogo kijana utakuwa ni madharau na labda SDA tuone haina adabu, kwa sababu umekuja tukakupa muda mwingi ukatuambia wacha ufanye research. Sasa unatuambia umemaliza, lazima tukupe hapo hapo. Maadamu kwanza nyinyi hamjafunzwa subira, lazima uwe na subira. Tumeanza kuongea na huyu tumalize tukurudishie. Hiyo ndio nidhamu. Wala hatuna wasiwasi. Yaani wewe ukitaka hata tuende saa 3 ya usiku, mimi niko hapa. Safiri wewe 626. Chacha baba.
626 inasema na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Msomaji hapa unaona nini? Na hii dini ya Uislamu, mpe microphone kama unasikia eh? Unaambiwa hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, sawa eh? So ukitaka dini kuwa Muislamu, sisi tunakuhusia uwe Muislamu kwa sababu huna swali ya kuuliza na huna nini. Wallahi turagwita thĩinĩ wa undu mwega, yani utuike muithiramu, tondu uithiramu niyo dini ya andu othe, na uithiramu niyo dini ĩrĩa Ngai endete, na niyo dini ĩrĩa aneire andũ. Uithiramu nĩ kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Uko tayari kuwa Muislamu kwa hiari yako? Yaani Uislamu hauna kona kona, Uislamu ni straight, haina kona kona ati wewe unaambiwa sijui hivi sijui hivi. Uislamu uko straight. Uko tayari kuwa Muislamu kama kwa hiari yako, kwenda gwaku kuma kwĩ ngoro yaku. Ũngĩkorwo no wende gũtuĩka mũithĩramu, gũtuĩka mũithĩramu nĩ ciugo igĩrĩ, ũgetĩkia Ngai nĩ ũmwe na ũgetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na Jesu nĩ ndungata ya Ngai na Mutha nĩ ndungata ya Ngai, ũgetĩkia ndungata ciothe cia Ngai, ũkahoyaga maita matano o mũthenya, tondũ o mũthenya no ũkue na o mũthenya wagĩrĩire ũkahera kwĩ Ngai.
Nikiona tuhoyaga o muthenya maita matano, kila siku mara tano tunaabudu. Kwa tayari kuwa Muislamu, hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji. Sasa kuna baridi upate limonia, tena hakuna nabii amefunza hiyo. Ni maneno tu, unakuwa safi, unakuwa Muislamu. Uko tayari Kamau kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Kuwa Muislamu, si ndio Kamau? Takbir Waislamu. Hiyo. Haya, chukua kidole ya kulia namna hii. Oya kiara ya kilio. Wewe tulia hapo brother wewe. Wewe wa Sabato tulia hapo hapo, nakuja kwako nitamkishe shahada alafu nikuje kwako. Unajua Ibilisi anaogopa shahada sana kwa sababu anajua ndio njia ya peponi. Haya, alafu urudi hapa hapa, usitoroke. Kwa sababu ukitoroka ndio utaonekana wewe ni mwongo. Haya, utarudia nyuma yangu. Toko dio kahorai. Sema bismi
Peace
bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa
Ndetĩkia na ngoro kumbũra na kanua gakwa
Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ
Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe, ndaciaraga, ndaciarirwo.
nĩ Ngai ũmwe, ndaciaraga na ndaciarirwo. Uga nĩ ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa
Ndetĩkia na ngoro na kumbũra na kanua gakwa Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na Jesũ mũrũ wa Mariamu nĩ ndungata ya Ngai.
Muhammad nĩ ndungata ya Ngai na Jesu mũrũ wa Mariamu nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ndetĩkia we Ngai ndongoria.
Ndetĩkia we Ngai ndongoria.
Basi ushakuwa Muislamu. Kwa hayo maneno machache sana. Hiyo ni tafsiri ya ile maneno nimekueleza na Kiarabu. Ushakuwa Muislamu. Zamani hata mimi nilikuwa naitwa Peter. Nilikuwa nasoma katika Roman Catholic, lakini Mungu akanifungua macho nikaona ukweli. Nikawa Muislamu. Saa hii naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Zamani naitwa Peter Ngugi Wanyoike, nikiwa altar boy natumika pale kwa kanisa. Wallahi Mungu angeniacha nikufe katika upotovu, lakini Mungu akaniongoza nikawa Muislamu. Hauwezi kuwa Muislamu kama Mungu hajakuongoza. Tena ni neema kubwa sana, Mungu anakuchagua katikati ya watu wengi, anakupa hidaya, unakuwa Muislamu. Sasa wewe hakuna kitu kubwa kama shahada. Mungu amekupenda ndiye amekuchagua. Baina ya hawa watu wote akakuchagua ukawa Muislamu. Uende kumsujudia, kumwabudu yeye aliyekuumba. Ungependa jina gani katika Uislamu? Maretwa ni makumenyana. Ungependa jina gani? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Daud, kuna Nuh, kuna Ibrahim.
Ibrahim.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Jina kubwa sana hiyo, Nabii Ibrahim.
Allahu Akbar.
Yaani tunaitanishwa na majina ya watu wazuri kwa sababu ndio inayotakikana. Ibrahim, mashaallah. Njoo pande hii utulie hapa.
Karibu sana Ibrahim. Ustadh Ali Karanja. Ona yule kwa gari hapo, Karanja.
Ni mtu wa area Huyu lazima tumshike sana.
Mtu ya mtaa
Wewe umuge ko no mwaka tumunyite muno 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 mpaka apate elimu.
kabisa.
Haya, niwasalimie hapa kadhaa. Sitaki mtu anaangalia nyuma. Ukiangalia nyuma naona unaogopa. Brother, nikusalimie. Brother. Wala usiogope. Haya. Salamu za Mungu. Tunajua tunafundishana. Wanakuita nani?
Naitwa Njuguna.
Jogona. Jogona mundu wa muci uko huruke ha. Ugikonde tigagira. Bikatari nyuma le ciana cia mau mau. Tumsikie hapo.
Njoo, njoo.
Ai, matigari wajirogi.
Njoo ukae hapa.
Wengine wametoroka.
Njoo tu ukae hapa. Hebu kutoka.
Wengine siwaiti kwa sababu wamehepa. Sitaki mtu anaogopa, nataka gangari. Mtu anataka kujua. Na Idrisi ujitayarishe. Huu wa juu sijui umeniambiaje Karanja. Haya, mpe huyu.
Na huyu.
Wewe naambiwa sijui hali yake namna gani, wenyeji wanamjua zaidi. Mpe huyu.
Oh. Hai. Anaye.
Jogona na huyu huyu brother bana. Brother bana. Si unaona tunakaribia pale. Tunaongea, hakuna vita. Yaani mambo ya Mungu hayana vita. Yaani raha tu. Yaani mnazungumza unakuwa Muislamu kama hutaki hakuna kulazimishwa, kwa sababu njia ya Mungu ni moja. Hiyo zingine motoni. Jogona, lete swali yako. Idrisi jitayarishe. Hii maiki nayo ukishika inakuwa nzuri saa 12 bana. Hebu uliza swali yako. Bogi nayo leo haijaingiana eh? Jogona, wewe ni Mkristo. Ana wewe na nduthia kanitha na nduthia muthigiti.
Hauendi kanisa, hauendi msikiti, si ndio? Ama si ndio? Hiyo lete pastor. Hata ukitaka bishop lete, ndio nataka huyo. Lete.
Kwa saa hii mimi sikuwa na swali ya kuuliza.
Na huendi kanisa na huendi msikiti, si ndio? Sasa tunataka tuwe tunaenda naye msikitini. Sema bismi. Niguo ũratuĩka mũithĩramu ũguo. Ũithĩramu nĩyo njĩra ya ma na nĩyo ndini ya ma na ndĩrĩ shortcut. Ti atĩ wakua tũgwĩtware mocarĩ tũgwĩkĩre mathandũkũ, aca. Yaani ũithĩramu nĩ maũndũ mahũthũ mahũthũ, maũndũ maguo gũtirĩ ũritũ wĩho. Sema bismi tũrĩkanie na ũhoro ũcio ũtuĩke mũithĩramu. Mũthigiti wĩ haha hakuhĩ, ndũrĩ handũ haraihu, na ũgũthomithio tũhũ ũmenye ũithĩramu waku, lakini kwa kupenda kwako. Kama hutaki ndio hivyo, hatulazimishi. Njuguna, unasemaje?
Kwa saa hii ni kama sikuwa tayari.
Saa hii hauko tayari, tulia dakika mbili, mpe huyu kijana. Brother, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Anawe
Mimi naitwa Charles
Charles. Asante, ubarikiwe Charles. Mkristo Muislamu?
Kristo.
Asante. Ehe, una swali ungekuwa nayo ya kutuuliza kwa leo?
Sina swali.
Una swali? Na mimi na kijana yangu mdogo hapa angependa kukuuliza kaswali kamoja tu. Kijana mdogo, unasemaje?
Ni sawa.
Asante sana. Idris. Huyu ndio mdogo sana hapa kwa hii nini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana. Wewe nani aliyekufundisha kujibu namna hiyo vizuri? Yaani wengi tunawauliza tukimtakia amani ya Mwenyezi Mungu, wengi wanakosea. Lakini kijana umeenda vizuri. Mimi nataka nipate raha tena. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Hiyo ndiyo salamu. Yaani katika salamu zote walizozifundisha manabii kupitia kwa Allah, hiyo sasa ndiyo salamu, watu kutakiana amani. Tena ukimtakia mtu amani, na wewe anakurudishia pia, na wewe pia. Qur'ani sura ya 11 aya yake 69. Yaani wewe kijana uko vizuri.
11.
11:69 Qur'ani.
Inasi
Ako wapi msabato yule? Yaani msabato alikuwa anatafuta uchochoro, eh?
amechomoka.
Alikuwa anatafuta uchochoro, eti siwezi subiri mtu akishika shahada nikiwa. We ni nani? Yaani watu wanaendelea kusilimu. Na haya si maneno yako wewe, ni maneno ya Allah. Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba.
Walfathu fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Watu wanaiona haki. Sasa ikiwa wewe upendi, hutaki kuona, basi wewe na Allah. Qur'ani sura ya 11 aya yake 69 Qur'ani.
Na wajumbe wetu malaika kwa sura ya kibinadamu
Ndiyo wameingia kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa sura ya kibinadamu. Teremka.
walimwendea Ibrahimu kwa bishara na habari njema ya kuwa atazaa na kujukuu na mengine, na wakasema
Asante. Wakasema malaika wa Allah,
assalamu alaikum,
wakasema assalamu alaikum. Ndio.
amani juu yenu.
Hebu mpe kijana. Kijana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Nawe yes.
Nami pia mpe amalize. Ehe.
Akasema Ibrahimu,
Akasema Ibrahimu,
juu yenu pia iwe amani.
mpe. We kijana, nani alikufundisha salamu? Ibrahimu naye anasemaje? Kama umesikiza vizuri aya,
Na iwe juu yenu.
na hiyo juu yenu. Yaani mimi nilivyokuuliza umejibu vile vile alivyojibu Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa hapo ni Kiswahili, ukiileta kwa Kiarabu ni assalam alaikum. Yesu we unasemaje juu ya salamu? Kijana amejibu vizuri. We Yesu na wewe unasemaje juu ya salamu? Kitabu cha Yohana 20:19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Asante. Aha. Asante.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Akaja Yesu, aha, akawaambia mpe. Alivyoingia Yesu akasimama katikati, na Yesu akasemaje?
Amani Iwe kweli.
Hiyo ndiyo salamu. Kwa hiyo ukimwona mtu akisalimiana assalamu alaikum, hii ndiyo salamu ya manabii. Lakini Bwana asifiwe, hiyo si salamu. Hata kilugha ukisema Bwana asifiwe, wewe ndio umeamrisha watu wamsifu Bwana, wewe hujamsifu. Ingekuwa wewe na wewe umemsifu, ungesema tumsifu Bwana. Na kumsifu Bwana si makosa. Mungu anatakiwa asifiwe kwa sifa zake nzuri, lakini aliyekuambieni ni salamu ni nani? Hakuna kitu kama hiyo. Kijana, mimi nakupongeza sana. Swali dogo na kuuliza kijana wangu, mimi ni Muislamu na wewe Mkristo.
Yes. Mimi ni Mkristo.
Mimi huwa nawapenda Wakristo sana, na si mimi tu, Mungu mwenyewe ameniambia niwapende nyinyi Wakristo. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 82. Lazima tuzungumze mambo ya haki. Hebu msikize Mwenyezi Mungu anazungumzia nini katika kitabu chake juu ya watu wanaoitwa Wakristo. Cha ajabu, sisi tunaweza laumu. Hebu angalia Qur'ani vile inawatambua ndugu zetu wa Kristo, lakini hakuna aya moja katika Biblia iliyowataja Waislamu. Aya hata moja hakuna. Na kwa sababu Biblia imekauka, mpango wa kuwepo aya kama hiyo pia hakuna. Lakini Qur'ani kupitia Allah, kupitia kinywa tohara, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja ikawatambua Wakristo. Msikize Mungu anasema nini. Aha.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Na ndiyo Mungu anasema kuna watu ambao ni maadui zetu, tena akawataja kwa mdomo mpana, akawaita kwa kabila lao kwamba hao ni Mayahudi. Teremka.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Tena kuna watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaabudia mapango, wanaoenda kuabudu katika miti, wanaabudu waganga, wanaabudu watu. Mungu anasema pia hao ni maadui zetu. Teremka.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na kuna watu ambao wako karibu sana kwa urafiki na sisi Waislamu. Hawa ni wakina nani? Teremka.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaosema mpe ndugu yangu. Hebu sikia Mungu. Mungu, kuna watu wanasema tuko karibu nao sana kwa urafiki sisi Waislamu. Watu hao ni wakina nani?
Wakristo
Kumbe Mungu anatutambua sisi Waislamu na Wakristo kwamba sisi ni nani?
marafiki.
Marafiki. Hivi nikuulize kijana, rafiki yako unaweza kumdhuru?
Huwezi
Huwezi kumdhuru. Ndio maana leo katika dunia tulionayo, nchi tulionayo Kenya, Mkristo na Muislamu sote tunafanya biashara pamoja. Duka ikiwa ni ya Muislamu, Mkristo ananunua, na duka ya Mkristo Muislamu ananunua. Watoto wetu wanasoma pamoja shuleni, hospitali ni dawa zimewekwa za Waislamu na Wakristo, sote siko sawa. Kwa hiyo Mungu anatujua kwamba sisi Waislamu na Wakristo tuko karibu sana na urafiki. Hebu msikize Mungu anamalizia, anasema nini? Teremka.
Inaendelea kusema hayo ni kwa sababu
Ndio ni hao ni kwa sababu
wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu,
katika Wakristo kuna watu ambao ni wanavyuoni. Hebu mpe maiki.
wasomi
Ukisikia mwanachuoni ni mtu gani?
mtu amesoma sana
Amesoma. Na sisi tunasema miongoni mwa Wakristo wako wasomi, si ni kweli?
wako
Si mmesoma nyie? Hebu msikize Mungu anamalizia sasa. Ehe.
na wachao Mungu.
Kisha kuna wachao Mungu. Teremka.
Na inaendelea kusema
Ndio.
na kwa sababu wao Wakristo
Na kwa sababu hawa Wakristo hawana kiburi, subiri.
hawatakabari,
Wakristo asili yao hawana kiburi, na ukimuona mtu ana kiburi, basi huyo angalie imani yake ya Kikristo si sawa. Ndio maana mwalimu alipokuita pale, ulikuja kwa heshima, kwa sababu sifa ya kiburi Wakristo hawana kabisa. Teremka.
wakijua haki
Wakijua haki mpe sasa hapa kwa kuijua haki sasa, wakishaijua kwamba hii ndio haki, wanaifanyaje?
huifata.
wanaifua
Wanaifuata. Ndio maana ndugu yetu pale alikuja akaisikiliza haki. Baada ya kusikiliza kwa muda akaifuata haki, bi maana akawa dini gani? Haki wewe unaijua?
Kijana, unaijua haki?
Yes.
Ni nini haki ndugu yangu? Bado hujaijua. Hebu Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 213. Dakika chache ni mpise Hasani Kariuki.
213.
2:213 Qur'ani.
Inasema 213 inasema
Wakristo ni watu wetu sisi tunawatambua. Ndio.
watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki, ndio.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Nani? Mpe. Kijana, umesikiliza aya ya Qur'ani.
Yeah.
Kumbe watu wote walikuwa wa dini moja ya aliyokuja nayo nani?
Haki. Adamu
Adamu. Hivi kabla ya Adamu kulikuwa na watu?
hawakuwepo.
Hawakuwa. Kumbe Adamu ndio alikuja na dini ya, unaijua kijana?
Haki.
Hiyo dini ya haki unaijua? Bado. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 19.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
3:19 Qur'ani, ndio. Bila wasiwasi dini ya haki mbele ya Allah mpe sasa. Kumbe ile haki aliyokuja nayo Adam, ile dini ya haki aliyokuja nayo Adam ni dini gani kwa mujibu wa Qur'ani?
Uislamu.
Uislamu. Hivi uko tayari wewe kufuata Uislamu kakangu? Kwa hiari yako.
Siku ingine.
Siku ingine. Ndio maana aliyekuwa hapo alichukua jina Ibrahimu, na huyu kijana akachagua jina kubwa. Qur'ani sura ya 22 aya yake ya 78. Aliyesilimu hapo alichagua jina zito.
22 22:78 inasema
78 Qur'ani. Ndio.
inasema na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu
Hebu subiri kidogo. Waislamu mkono juu. Tuko wengi. Mimi naomba nimsalimie kaka huyu kwa mkono. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Uko poa? Dada nikusalimie, unakuita nani? Wote wako poa. Nani ako na swali katika nyinyi? Ya Mwenyezi Mungu ndio
kama inavyostahili kupiganiwa.
kama inavyostahili kupiganiwa. Teremka.
Yeye
Yeye Mwenyezi Mungu
amekuchagueni muwe umma ulio bora,
ametoa upendeleo Mwenyezi Mungu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe ndiyo umma bora. Teremka.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mungu hajatuwekea minyororo mizito katika dini. Teremka.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ndio maana kijana aliyekuwa hapo katika majina yote akachagua jina ya Ibrahimu, ambayo dini hii ya Kiislamu ni mila tunayoifuata ya baba yetu Ibrahimu. Teremka.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo
alikuiteni Waislamu
alituita sisi Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko,
tangia katika vitabu vilivyopita kabla ya hii Qur'ani,
na katika Qur'ani hii pia
na ndani ya Qur'ani hii tumeitwa jina hilo hilo kwamba sisi ni Waislamu.
mumeitwa jina hilo,
Teremka.
ili awe mtume shahidi juu yenu
Na yani mtume mwenyewe kwanza atuchukulie ushahidi sisi Waislamu,
na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote
na sisi tuwe mashahidi juu ya watu wote kwamba sisi ni Waislamu.
Waislamu. Basi simamisheni sala na mtoe zaka na shikamaneni pamoja na ajili ya Mwenyezi Mungu.
Na basi imetosha. Aha.
Yeye ndiye Mola wenu, Mola mwema aliyoje na msaidizi mema aliyoje.
Na asante sana. Mpe ndugu yangu, umesikia maneno mazuri ya Qur'ani hayo, umeyasikia.
Nimeyasikia.
Sasa nini kinakuzuia ndugu yangu usifate mila ya Ibrahimu ili na wewe uwe Muislamu? Nini kinakuzuia? Yaani kile kinakuzuia, ama uko na swali gani labda ambalo hujalielewa unataka ueleweshwe? Mashehe wako wengi, ili kwa kulijua swali hilo na wewe ufate mila ya Ibrahimu. Bado
Sasa hii sina swali.
huna swali, lakini usia wangu ndugu yangu, Mungu anatuambiaje katika Qur'ani sura ya 2 256? Hebu soma aya hiyo 2:256.
2:256 inasema Naye baba 200
Ndio. Hebu subiri kwanza nimsalimie kaka mwenye kofia. Watu wote wanapenda amani, utaona ngumu. Wewe unaitwa nani?
Victor.
Victor, hebu kuja kidogo nikusalimie vizuri.
Karibu sana.
Hebu kuja, usiwe na wasiwasi Victor. Huu ni mkutano wa amani. Waislamu na Wakristo sisi huwa tunapendana, tena ni marafiki.
Karibu sana Victor.
Marafiki.
Karibu sana.
Hebu kaa hapo kidogo. Kaa.
Kaa tu, wewe ndio unafungua masomo.
Sawa tu. Vyovyote vile. Hebu Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 256.
Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Aha. Mungu anasema la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. Teremka.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Mambo mazuri yote tulishayaweka wazi, na pia upotofu uko dhahiri. Ehe.
Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu,
Na ndio na akamwamini Allah tabaraka wa taala, ndio.
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Asante. Ehe. Na asante sana, imetosha. Hebu mpe kaka Victor kipaza sauti.
Haya.
E bana, jina nimekosea. Umesema unaitwa nani ndugu yangu? Hebu ongea na maiki.
Naitwa Victor.
Victor, hebu ongea kwa ushujaa kidogo nisikie sauti yako. Wanakuita Victor.
Victor.
Asante sana. Kwanza Victor, karibu sana katika mkutano wetu. Huu ni mkutano wa amani. Tumeweka wazi ili tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu kwa heshima, bila kumkosea mtu, bila kumuudhi mtu, bila kumtukana mtu au kuitukana dini yake. Huu ni mkutano uliowekwa na mashehe wa Kiislamu ili tuweze kuzungumza na ndugu zetu kwa njia ya amani. Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Asante sana. Ndugu yangu, mimi ni Muislamu na wewe ni
Kristo.
Mkristo. Hivi wewe unashiriki kanisa gani siku hizi?
Saizi.
Eh?
Saizi.
Saizi. Siku hizi unashiriki kanisa gani?
Mi naenda Katoliki.
Yaani sauti yako ni ndogo sana Peter. Katoliki, yuko mwenyewe Katoliki. Asante sana. Mimi naheshimu wa Katoliki. Kwanza heshima. Katika kwaya zenu mnakuaga na heshima. Yaani nyinyi kwaya zenu ni za heshima, tena za taratibu, bila maneno yoyote. Karibu sana katika mkutano ndugu yangu. Je, uko na swali lolote la kuweza kutuuliza? Labda dakika zilizobaki ni chache ili tuweze kufunga mkutano, twende tukatabaruku. Uko na swali lolote?
Kwa saa hii sina lingine.
Huna swali lolote?
Yeah.
Maoni ndio umeingia saa hizi.
Ndio nimeingia saa hizi. Sikuwa na
Sasa nataka nimkaribishe mwalimu wangu, maana sisi ni wanafunzi. Mwalimu yuko aje akuzungumzishe kidogo maneno mawili matatu, kisha Allah akipenda uingie katika dini ya haki, ili na wewe kesho uanze kufunga kwa mara ya kwanza, kwa sababu tangia Allah amekuumba hujawahi kufunga kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hassan Kariuki, nikupe dakika hizi chache ili uweze kuongea na ndugu yetu mawili matatu na tuweze kufunga kwa ajili ya kwenda kufuturu. Jazakumullahu khair wa zawadakumullahu taqwa.
Naam. Naam, shukrani Mwalimu Idris. Maneno yako ni mazuri sana. Hebu salimia huyu mwanaume kidogo na mimi. Hebu weka maiki hapo, usiogope. Wewe unaogopa, wewe mwanaume.
siogope.
Weka hapa basi, hapa juu.
Nasema siogopa.
Mimi naitwa Hasani. Na wewe?
Naitwa Victor.
Victor. Victor, una swali sio?
Sina swali.
Na nikuulize moja mimi.
Niulize tu.
Haya, nauliza hivi. Unamjua Nabii Muhammad?
Sijui, lakini
Umjui? Na Yesu unamjua?
namjua ndio.
Yeye alikuwa wa dini gani? Alikuwa dini ya Muhammad? Walikuwa na dini moja na Muhammad ama yeye alikuwa dini yake kivyake?
Alikuwa Mkristo
Yesu alikuwa Mkristo. Asante sana. Wakristo kwa kawaida yao wanaenda kuabudu wapi?
wa kanisa,
Kwa kanisa. Na Waislamu huwa wanaabudu wapi?
kwa mosque.
Kwa mosque, eh? Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni msikiti.
Ndio hivyo, ni msikiti. Asante sana. Mpaka hapo tumeelewana.
Yes.
Umeniambia Yesu alikuwa ni Mkristo, sawa?
Na Muhammad alikuwa ni nani?
Simjui, lakini ni Muislamu.
Alikuwa Muislamu. Asante sana. Biblia naamini unasomanga katika hizo vitabu mbili ziko mezani, unasomanga gani wewe? Kitu moja tu nakuonyesha tu alafu tufunge kwa sababu hata saa iko karibu. Hii vitabu mbili unaamini gani hizo mbili? Kuna Korani na kuna Biblia hapo. Unaamini gani?
Ni Biblia tu.
Unasoma Biblia. Maneno yake unaamini
Kiasi kiasi,
kabisa? Kiasi eh? Oh, unaamini kiasi. Kwa hivyo si yote, yaani si yote.
si yote.
Hebu tuone kama unaamini hii. 4:16 Luka. Na kupeleka masomo
Mambo ya Luka 4:16.
kidogo tu ya nasari kidogo.
Usipeleke chuo kikuu kidogo ya nasari.
Ah, nimepeleka kidogo tu ya nasari tu.
4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipoliliwa, na siku ya Sabato.
Mwambie karibia hapo ndio aone. Ndio.
Ndio hii baba, ndio hii 4:16 ndio.
Aha.
Akaenda Nazareti, hapo alipoliliwa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hebu mpatie microphone.
Anayo
Tunaambia huyo Yesu ameniambia alikuwa Mkristo, sawa?
Ndio.
Na tunaambiwa kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Kanisa,
Hapo hapo rudia tena.
sinagogi
Sinagogi ni lugha ya wapi? Ya huko wapi?
kwa Waibrania.
Huko Israeli huko, sawa? Hata mimi sijui, mimi naye si wa Kenya.
Ndio
Hapa Kenya tunatumia jina sinagogi.
kabisa.
Tunatumia jina sinagogi hapa Kenya.
Kwani
Hapa haitumiki jina sinagogi, si ni kweli?
ndio
Jina sinagogi hapa Kenya iko
hapa Kenya tuna inaitwa altar.
altar. Lakini sinagogi inapatikana nchi gani?
Right.
Israeli sana. Na Yesu alikuwa kabila gani?
Yesu alikuwa Mkristo
Alafu alikuwa kabila yake alikuwa gani?
Israeli.
Mwisraeli. Asante sana. Tunaendelea vizuri eh? Mimi sijui maana ya jina sinagogi. Wewe unajua maana yake?
Sijajua vizuri.
Unajua vizuri. Hata mimi sijajua vizuri. Lakini ulisoma, ulienda shule, ulisoma shule
Nilienda kiasi
kiasi eh? Hebu nisomee hapo kiasi tuone, kwa sababu hiyo ni Biblia imeandikwa. Somee kidogo hapo kiasi.
sinagogi,
Nini?
msikiti wa Wayahudi,
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
msikiti.
Yesu alipokuja akaenda wapi?
Kaenda kanisa.
Tunaambiwa Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa naenda sinagogi
Na hiyo sinagogi, waandishi wa Biblia wale waliandika Biblia walikuwa wanaongozwa na roho wa nani? Roho wa nani?
wa mbinguni,
Huo roho wa mbinguni anazodanganya.
wa
Ametutafsiria jina sinagogi akasema ni nini?
msikiti,
Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
msikiti
Na Muhammad alipokuja akamfuata Yesu na akaenda wapi?
labda ni huko huko
Na mimi nilipokuja na mimi nikawafuata wapi?
huko
Na wewe pia unatakikana pia uwafuata wapi?
huko
Wapi huko?
sinagogi
Ambaye ni nini?
ni msikiti.
Na ukiona mtu anaenda msikitini, anakuwa mtu wa dini gani? Ukiona mtu anaenda msikitini, anakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu
Saa ngapi?
saa hii, lakini si saa hii
Haya, nafikiri tamalizia hapo. Basi kesho ukipata nafasi unaweza kukuja.
hapa.
Kesho tuko tunaendelea kesho Jumapili tena kuanzia saa 10 tuko hapa.
Yeah, sasa
Kwa hivyo kuja uende tayarishe maswali yako mzuri, ukuje uulize maswali yote nataka kuuliza, sawa? Haya, sawa, asante sana. Kwa hivyo tunamalizia hapo tukisema wabillahi tawfik.
asante.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
baraka.